Ipo ndani ya Radio Fortune Africa napolipokea neno la matumaini asubuhi njema kabisa. Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Bwana alibariki neno lake majira haya ya asubuhi. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Tutakimbilia kwake Mungu, tutafanya Mungu kuwa makimbilio yetu wakati tutakuwa katika raha na wakati tutakuwa katika mateso, wakati tutakuwa tumewachwa na wakati tutakuwa tungali pamoja. Kila majira yatakapoinuka yakija kinyume chetu, kila majira yatakayoinuka yakiwa ni kama yanatuangusha na kutupiga, Mungu kwetu sisi ni kimbilio, zaidi ya yote tena ni msaada. Kimbilio lako ni nini? La ni nani asubuhi njema kabisa? Je, unamkimbilia nani? Wakati umefika mwisho, ni nani unayekimbilia? Ama wakati unapoanza mwanzo, ni nani ambaye unayekimbilia? Asubuhi njema kabisa, natamani ukafanye Bwana kuwa kimbilio lako, yeye atakaye kuwa kinga na maisha yako. Hali kweli si nzuri, unapitia changamoto tele usiku kucha na mchana, changamoto zinakuandama, lakini asubuhi hii njema na tena mchana wa leo tunatangaza katika habari za kimbilio. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada. Msaada wetu u mikononi mwa Jehova. Ndio tunaweza wategemea walioko karibu, hata walioko katika mamlaka, hata wale walio na vitu na wakuu. Lakini kilicho cha maana zaidi ya yote kwetu sisi, msaada ni Jehova. Ikiwa Bwana ndiyo msaada wetu, hatutalemewa barabarani, hatutalemewa njiani, tutalindwa na Mungu, na Bwana atatulinda katika hatua zetu zote za kila siku. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Mateso yanayokuja kwetu tunamwita Jehova, maana anasema wazi kwa neno lake, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humzuia na mateso yale. Natangaza katika habari za watu walioinuliwa majira ya asubuhi ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na zaidi ya yote ni msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Haijalishi huu katika hali gani asubuhi hii, nimekuja na habari za matumaini ya kwamba Mungu aliyekuleta leo ni mwaminifu na kuendako utafika salama. Atakupa neema katika sehemu zako zote za kazi. Zipokee kibali cha kuwa mahali hapo, pokea neema ya kuwa mahali hapo, lolote unaloliguza likafanikiwe na utukufu wa Mungu ukakuzingire, ya kwamba walioona ya kwamba ni kama umefika mwisho waone baraka zikiwa juu yako. Uliodhani ya kwamba hautaendelea waone maendeleo makubwa ambayo Bwana anakufanyia. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Mateso yako ni ya muda tu, hizi ni nyakati na majira na zitaondoka, maana Mungu akiwa nawe atakuhifadhi, atakupigania, atakupa uwezo na nguvu za kusonga mbele katika hatua za watu waliobarikiwa. Natangaza katika anga yako majira ya asubuhi, ipokee neema ya watu waliobarikiwa. Natangaza katika anga yako asubuhi hii, pokea kibali cha watu waliobarikiwa. Natangaza katika anga yako asubuhi hii njema kabisa, pokea uwezo na baraka za watu waliobarikiwa, maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio na zaidi ya yote ni msaada utakayeonekana tele wakati wa mateso. Licha ya kuwa mateso yamekuwa mengi, wacha Bwana akabaki kimbilio, tegemeo na kimbilio la maisha yako. Licha ya kuwa hali si nzuri kila kuchao, lakini wacha Bwana akabaki mtetezi wako. Licha ya kuwa changamoto zimekuwa mingi, lakini Jehova akasalie mwaminifu atakayekusaidia nyakati za mateso yako. Uwezo wake ukawe juu yako na nguvu zake Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu, unamlinda na kumuhifadhi na kumpigania. Zaidi ya yote unamzingira, unampa kibali cha siku ya leo, unalolifanya linafanikiwa. Mungu kwetu wewe, sisi ni kimbilio letu, tunakukimbilia wewe ili tuweze kufanikiwa. Tunakimbilia usoni pako tukapate ulinzi, tunakimbia mbele zako tukapate kuinuliwa.
Wewe ni kimbilio la watakatifu. Tunatangaza kibali kwa ajili ya maisha ya utumishi wako, uwalinde, uwabariki, na zaidi ya yote waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Pasiwe na yeyote atakayepoteza, pasiwe na yeyote atakayeanguka, pasiwe na yeyote ambaye atashindwa barabarani, atalindwa na kutunzwa na kubarikiwa, maana wewe ni Mungu wetu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinde, akutunza, akubariki, akupe neema ya siku ya leo, na neno lake Bwana litadumu na kudumu milele na milele. 45 61 46 8, 45 61 46 8, till namba yetu. Simama na idhaa hii na kituo hiki, simama na redio hii kwa fedha na pia kimaombi, kichache unachotuma kwetu kama msaada na sadaka inakuwa ni baraka kwetu. Bwana akulinde kwa kazi nzuri unayoifanya ya kusimama kituo hiki. Ubarikiwe sana na ulindwe na Bwana na utunzwe na Mungu wa Israeli, na kila unalolifanya lifanikiwe kabisa. Asante na karibu popote mlipo.